Unaitwa?
Douglas Minga.
Yes, Douglas, hebu tuambie wakati mchezo ukiwa unaendelea, dakika zinasonga mbele, lakini bado timu yenu ilikuwa na mazingira magumu sana ya kupata ushindi. Labda mlijifeel vipi baada ya kupata goli ile la penalti?
Kweli tulikuwa na furaha sana, sababu kikubwa sana tulifuata maelekezo ya mwalimu. Nilipokuwa naingia bench pale alinielekeza vitu fulani vya kwenda kufanyia kazi mule ndani, na Mungu alivyo tumejaliwa, tumefuata maelekezo ya mwalimu aliyotupa na tumefanikiwa kupata goli.
Kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, basi utanirekebisha kama zitakuwa sawa. Ni mara kadha nakuona unaingia ukitokea benchi na kila ukiingia lazima unakwenda kuongeza kitu fulani katika ushindi wa timu yako. Hasa kumekuwa na nini nyuma yako? Ni kwamba mpango wa mwalimu wewe unaanzia bench, wewe kama super sub, au hasa kunakuwa na nini hasa kinachokupelekea kila ukiingia lazima au usaidie timu yako kupata goli au wewe mwenyewe ufunge?
Kwanza hapa ndio nimeanza kucheza, niliumia kidogo, nilicheza mechi kama tatu za mwanzo nikaumia. Hapa ndio nimerudi uwanjani. Kwa hiyo mwalimu ananipa sana maelekezo na anajua jinsi nilivyo, ndio maana kila muda nikiingia mpira unabadilika, sababu ananisisitiza sana kwamba ball forward, mpira usirudi nyuma.
Neno lako kwa mashabiki wa Mbeya Kwanza.
Neno kwa mashabiki, tunashukuru sana mashabiki kwamba wanatuunga mkono sana, tofauti na Mbeya, yaani wanatusupport kwa njia yoyote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mashabiki jinsi wanavyokuja kwa wingi na kutushabikia.
Shukrani.
Lakini kwa sasa hivi hamjawa kwenye hali nzuri sana licha ya leo mchezo huu kuushinda. Sijui mnawaahidi nini mashabiki?
Mashabiki tunawaahidi kwamba sisi bado ligi bado mbichi, mechi nyingi sana, na tutaendelea kufanya kazi kama itakayo. Kama hivi hivi mwalimu anatupa maelekezo sana sana, sisi tunafuata maelekezo ya mwalimu. Hata kama nilipokuwa naingia mpira kwetu walikuwa wanakuja sana kutuataki, lakini aliniambia kwamba wewe utulie tu na mpira wote ukipata peleka mbele ili mashambulizi na sisi yawe mengi mbele.
Unajisikiaje kuchezea uwanja wa mkoa wa Ruvuma huu ambao wa Songea? Unajisikiaje kutoka kule mnarudi tena, mnajisikiaje?
Yaani tunajisikia vizuri sana sababu mashabiki wanatupa support kubwa sana. Yaani na sisi wenyewe tunashangaa support inakuwa kubwa sana kuliko hata Mbeya. Ndio maana sisi wenyewe tuna furaha sana kuwa hapa Majimaji.